Kwa ngari yetu.
Kizaazaa kilishuhudiwa mapema hii leo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, pale waandamanaji kutoka kaunti ya Kiambu walipozua rabsha wakimtetea mmoja wa mmiliki wa lori aliyeteketezewa shehena yake ya makaa alipokuwa akiisafirisha kutoka kaunti ya Kitui wiki mbili zilizopita. Baadhi ya vijana wakitoboa magurudumu ya magari yaliyokuwa yakisafiri katika barabara hiyo, wakishinikiza kumwona gavana wao Ferdinand Waititu.
Na sisi hatutaondoka kwa barabara hata ikiwa nini, hata ifanyike nini, hata tukiuawa wote, tunataka tulipwe lori.
Iliwalazimu maafisa kujaribu kutumia nguvu kuwaondoa vijana hao barabarani ili pia kupunguza msongamano wa zaidi ya kilomita 2 katika barabara hiyo. Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu aliyeandamana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akijiwasilisha katika afisi za tume za uwiano na maridhiano kwa madai ya kutoa maneno ya uchochezi alipokuwa akizungumzia swala zima la makaa huko Kitui.
Usije ukaanza kumwandama yule ambaye anatetea maslahi ya siku za usoni za watoto wetu, watu wetu wa Kenya hii, alafu kumleta tu kumwandaa ati ametoa matamshi ambayo ni hayalingani na usawa.
Huku haya yakijiri siku tatu baada ya naibu rais William Ruto kutoa agizo la kusimamisha watu wanaokata makaa kiholela kukoma mara moja, ukataji miti bado unashuhudiwa ndani ya misitu yetu humu nchini. Mathalan, katika msitu wa Kapchimuto, Keiyo Kaskazini, moshi ungali unafuka, ishara kuwa makaa bado yanachomwa na miti kuangushwa.
Officers who are found to have been complicit or to have conspired with to pilfer, to plunder our national resource will have to be immediately interdicted, dismissed, and arrested and prosecuted.
Tobiko akisema kuwa atashirikiana na idara ya misitu kuleta mwafaka pamoja na kuandaa jopo kazi maalum litakaloshughulikia mazingira kwa jumla. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.